Naam, wapenzi wafuatiliaji wangu wa grupu letu la Tiba Sahihi pamoja na channel yetu ya YouTube, nimekwisha kumaliza kuelezea mada ya Halmal. Leo nazungumzia Halmal kama Halmal yenyewe, kwa sababu nilielezea faida ya Halmal katika kutibu machango ya uzazi, kutibu faida za kuondoa mirija ambayo inasumbua kwenye kizazi, kwa mfano mirija ambayo ina ukungu, maji, lakini pia nilielezea namna ya kurekebisha homoni. Sasa leo nataja faida ya Halmal kwa ujumla. Halmal ni mti ambao ni mzuri na una faida nyingi, ni dawa ya asili, lakini pia ni dawa miongoni mwa dawa za kisunna. Basi tafuta dawa yako, osha vizuri, uianike, kisha uisage, alafu tia kwenye maji moto, changanya na siagi na asali. Kisha changanya na siagi na asali, dawa yako itakuwa inatibu magonjwa yafuatayo. Itakuwa inasafisha mfumo wa chakula kidogo, unakuwa unakunywa kidogo sana, kwa sababu kunywa nyingi ni hatari. So unajua too much is harmful. Maumivu ya kichwa pia inatibu, inaondoa mambalanga, yani inaondoa maviraka viraka kwenye mwili, maupere, vibarango na kadhalika. Lakini pia ukipika kwa maji ya malinda na kunywa kwa mwezi mmoja, huponya kichwa kilichoshindikana, hutibu blood pressure ama pressure ya kupanda, lakini vile vile inasaidia zaidi kwa mama mjamzito. Inasaidia zaidi kwa mtu ambaye hashiki mimba aweze kushika mimba. Kwa hiyo inasaidia ujauzito kwa mama mwenye matatizo. Lakini pia wengine wanatumia kwa mazindiko. Kwa mazindiko unafunga kwenye kitambaa cha blue, inasaidia kwenye zindiko. Lakini wapo ambao wanatumia kufarakanisha, wale wanaomwagia sehemu mlengwa wanafarakanisha. Lakini pia ukitaka kuzuia farka, unachukua dawa hii unaifukiza kwenye mji kwa manuizi kwamba Mwenyezi Mungu tujalie tuondokane na farka, tusifarikiane, tusitengane. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Halmal hii itafanya kazi na hamtotengana. Halmal ina faida nyingi. Ukihitaji faida zaidi na masomo mengine kwa ujumla, basi usisite kuniandikia kwa WhatsApp. Andika, nenda kwenye uwanja wa WhatsApp wa message, andika niunge, basi nitakuunga, nitaiona namba yako, nitakuunga na utakuwa vizuri kabisa kabisa baada ya kuwa umeungwa. Asante sana kwa kunifuatilia. Naitwa Dr. Magumba na tuko pamoja. Shukrani sana sana sana. Naomba tubonyeze alama ya subscribe ili uendelee kufaidi mada zingine zitazokuja. Pia naomba share kwa wengine.